Ili mimi Mungu aweze kufunuliwa ndani yangu, ili mtu aweze kumjua Mungu, anahitaji mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, anahitaji roho ya ufunuo, alafu anahitaji pia roho ya nini? Ya hekima. Paulo mtume anawaandikia Waefeso, anaomba Mungu kwa Efeso sura ya kwanza mstari wa 17, anasema Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya ufunuo na roho ya nini? Ya hekima, ili muweze kumjua Mungu. Kuna mambo ambayo hayajafunuliwa ndani ya moyo wa mtu mpaka roho ya ufunuo na roho ya hekima ifunuliwe ndani ya huyo mtu. Nikisema roho ya ufunuo na roho ya hekima, msishangae. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya kwanza mstari wa 24 anasema Yesu Kristo ndiyo hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ni personality ya Yesu Kristo. Yohana sura ya kwanza mstari wa 18 anasema Kristo Yesu ndiyo aliyekuja kumfunua Mungu. Kwa lugha rahisi, Yesu Kristo ni utimilifu wa ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo Paulo anapoomba kwa kanisa kwamba Baba yangu awape roho ya ufunuo na roho ya hekima, anamaanisha roho ya ufunuo ni Kristo Yesu na roho ya hekima ni Kristo Yesu. Kristo Yesu aliyefanya makao ndani ya mtu, ndani ya mwamini, ndiyo anayemwezesha huyo mtu kujua, kuona, kuwaza na kuenenda kama Mungu alivyo. Ni roho wa Mungu ndani yetu ndiyo anayetuwezesha tuweze kwenda kama Mungu na kuyachukulia na mitazamo kama Mungu anavyoyachukulia. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anasema kwenye Isaya 64 mstari wa 4,
Maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu ila wewe, atendaye mambo kwa ajili yake amngojaye.
anasema tokea zamani, nabii Isaya, tokea zamani watu hawakuweza kuona uso wa Mungu ulio mkamilifu. Yesu alipokuja katika mwili alisema hakuna aliyemwona Baba ila nani? Mwana. Yeye ndio aliyekuja kumfunua. Ukitaka kuzijua tabia na mwenendo wa Mungu na uhalisia wa Mungu, tunauona kupitia nani? Yesu Kristo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10 anasema manabii wa Agano la Kale ikiwemo na Isaya mwenyewe walichunguza chunguza kwa habari ya neema ya wokovu, wakatafuta tafuta wajue ni wakati gani itatokea na huo udhihirisho utakuwa namna gani, lakini hawakuweza kuona chochote kile. Ila sisi tunaoishi chini ya neema ya Kristo, Roho Mungu ambaye amefanyika makao ndani yetu ndiyo anayetuwezesha. Isaya akaandika sehemu fulani akasema, nani ayajuaye mawazo ya Mungu? Nani anaweza kayaona mawazo na fikra za Mungu? Mtume Paulo akaja kuandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 akasema, mambo ambayo macho hajawahi kuona wala masikio hajawahi kusikia na kufunuliwa ndani ya moyo wa mwanadamu, leo hii yamefunuliwa ndani ya nani? Ya wale Mungu anaowapenda. Roho wa Mungu, Roho wa Kristo ndani yetu ndiyo roho ya ufunuo na ndiyo roho ya hekima inayotuwezesha kuyaona mambo na kuyaangalia na kuyachukulia kama Mungu anavyoyaona. Tuko sawa sawa wapendwa? Tunapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, ndiyo huyu Roho wa Mungu anakuwa active katika maisha yetu na mahusiano yetu na Mungu. Ndio maana mahusiano yetu ya Mungu yakiwa mbali, kuna namna tunapoteza connection. Kuna namna tumsikii tena Mungu. Kuna namna ile hofu ya Mungu inafanyaje? Inaondoka. Nikasema hivi, shetani hawezi akampiga wala kumfanya chochote mtu mwenye Mungu ndani yake mpaka hakikishe amemsogeza mbali na nani? Na Mungu. Atamfanya asiwe na muda wa kutafakari neno la Mungu, atamfanya asiwe na muda wa kuomba, atamfanya asiwe na muda wa kukusanyana na wengine. Ataondoa ile hali ya ibada ndani yake, alafu ataanza kumhesabia kwamba yeye hana haki. Kile kile ambacho alichomshawishi akifanye, maana hana uwezo wa kumfanyisha mtu kitu, ila ana uwezo wa kukushawishi wewe ukamwacha Mungu, ukakaa mbali na Mungu, ili iwe rahisi kwake kufanya uharibifu kwenye maisha